Haleluya, haleluya. Shalom, shalom wana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wana wa Mungu popote pale mlipo ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ninafarijika sana ninapoona ndugu zangu wa Tanzania mlioko kwenye mikoa yote mnapoendelea kututafuta, kutupigia simu na kututia moyo, na wengine kusema tunawaombea, na wengine kusema tuko pamoja katika injili hii ngumu ambao Bwana wetu alisema yoyote kitaka kunifuata mimi ajikane, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Nafarijika sana ndugu zangu katika Kristo mlioko Marekani. Bwana awabariki sana. Mama yangu ni kama nakuona katika Kristo. Mungu akubariki sana. Bila kusahau Papa kutoka Australia. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana na wengine wote mnaotufuatilia huko, wengine kutoka Canada, kutoka Uingereza. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kututia moyo. Wengine mnatupigia simu kutuambia songeni mbele na kazi ya Bwana. Tunatamani sana kila siku tuwe tunawepo hewani kwa ajili ya kuwafikia ndugu zetu ambao wengine mko mbali sana na kanisa hili, mko mbali sana na hapa tulipo, lakini wakati mwingine tuna face changamoto ya bando, tunashindwa kuingia kila siku, lakini tunaamini jambo hili litaisha. Kwa neema ya Kristo itafika wakati tutakuwa tunaingia kila wakati kwa kadiri Bwana anavyotupa mafunuo kusema ndugu na wana wa Kristo popote pale walipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tukiamini kwamba wokovu utawafikia watu wote, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha tukatae tamaa za kidunia, tuishi katika kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema imefunuliwa, lakini watu hawaokolewi. Kwa nini? Biblia inasema kwamba mwana hakuja ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wameichukia nuru wakapenda giza. Kwa nini? Hawataki kuja kwenye nuru ili matendo yao yakemewe, yasije yakaonekana na watu. Haleluya! Mungu akubariki sana wewe ambaye tuko pamoja katika Kristo. Tuko pamoja katika Kristo katika njia hii. Njia hii ambayo imesongwa sana. Ni vigumu hata nyoka kupita kwenye njia. Imesongwa sana. Sio rahisi hata nyoka kupita. Nyoka mwenyewe anapita kwa shida. Ni njia ngumu kweli kweli. Mungu akubariki sana. Leo nimekujia na ujumbe mzuri, ujumbe ambao utakapomaliza kusikiliza ni kuombe utafute siku mbili au tatu uingie kwenye maombi kuomba dhidi ya jambo hili, dhidi ya jambo hili, kwa sababu watu wengi wamekwama katika jambo hili. Na jambo lenyewe ni roho za uraibu, zinaitwa addiction spirit, roho za uraibu. Hizi ni roho ambazo zinawakokota watu wengi sana, zinawafanya watu wengi sana wasimuone Bwana, wasiongozwe na Bwana. Sasa kwa sababu Bwana ametupa neema tukuletee jambo hili, kuna mtu ambaye amekusudiwa atakaposikiliza aingie kwenye maombi, hizi roho za uraibu ziondoke, roho za addiction ziondoke, lazima ziondoke, lazima. Na kuna mtu ambaye Bwana amekukusudia. Unakuta kuna wakati unataka kufanya mambo ya Mungu, lakini hizi dhambi zinajirudia rudia. Huwezi ukamaliza mwezi, lazima uitende dhambi ile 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 ile. Unamaliza wiki unaitenda dhambi ile ile. Biblia inasema mwana hukaa nyumbani siku zote, bali mtumwa hakai siku zote. Ukisoma kitabu cha Yohana. Kwa hiyo mtumwa atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unatenda hiyo dhambi, unakuwa mtumwa wa hiyo dhambi. Kwa hiyo unakuta ukai kwa baba siku zote, ukai na baba siku zote, unakuta hiyo dhambi imekukokota. Sasa kwa neema ya Kristo fuatana nasi, sema amen. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Na kuendelea. Nisikilize. Katika mashindano yako, mashindano yako mbele yetu. Kwa nini hatuyapigi yale mashindano? Kwa sababu kuna dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kuna dhambi ambayo inatokea kwa upesi sana, Nisikilize, mtu anafanya kazi, anasema leo kazini sintaongea sababu nikiongea na mkwaza bosi wangu, nikiongea na wakwaza wengine, sintaongea. Anapofika kazini anakuta ameongea, anakuta ameropoka, anakuta ametenda dhambi. Anasema leo sintatamani sana pombe, nakataa kutamani pombe. Anapopita kwenye karibu na wanapokunywa pombe, anawaka pombe, unakuta ameshaagiza amekunywa. Leo sitaki kuvuta sigara kabisa, Mungu niepushe na sigara, lakini anakuta amevuta sigara. Mungu niepushe na uzinzi, anakuta amefanya uzinzi. Yes, addiction spirit. Anasema kabisa. Unakuta ndio maana wenzetu wanasema I am addicted with cigarette, I am addicted with alcohol, I am addicted with sex. Aha, sasa kama uko na addiction hizo, hebu ungana na kanisa, omba zidi ya hizo spirit, omba zidi ya hizi roho, zivunje kabisa hizi roho. Usipozivunja hizi roho utashangaa kabisa kabisa wakati ule unaelekea kuwa mtu mzima kabisa, mtu naamini mtu mzima, naamini mtu mkubwa katika mahali fulani, hizi roho zinakuangusha kwa sababu zinakaa ndani yako, zinakaa ndani yako, zinakuzinga kwa upesi. Bila shaka wewe mwenyewe unajua ni dhambi ipi ambayo inajirudia rudia, inajirudia mara kwa mara. Unataka kufanya hivi lakini inajirudia, unataka kufanya hivi lakini inajirudia. Hiyo dhambi lazima uipige. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ubaya wa hii dhambi, sikiza, unaweza kuombea watu wengine lakini wewe bado ipo. Ingalimo inakusumbua. Ni dhambi ambayo inajirudia mara kwa mara. Unasema sitaki kufanya jambo hili lakini unalifanya. Sitaki uzinzi lakini umezini. Sitaki kufanya jambo hili, unafanya. Pengine hiyo dhambi inaweza ikawa ni hasira, inaweza ikawa ni choyo, inaweza ikawa ni kiburi, inaweza ikawa ni gomvi, inaweza ikawa ni ulevi, inaweza ikawa ni uzinzi, inaweza ikawa ni uasherati na kadhalika. Bila shaka utajijua mwenyewe kadri inavyoendelea. Mtume Paulo aliwahi kusema jambo hili katika kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 17. Ngoja nikusomee jambo fulani hapa uweze kulifahamu. Sema amen. Bwana apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, mwana wa Mungu. Amen, amen. Warumi sura ya 7 mstari wa 17. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Dhambi ikaayo ndani yangu. Kuna dhambi ambayo iko ndani yako, na hiyo dhambi inakuzinga kwa upesi sana. Yaani huna amri dhidi ya hiyo dhambi. Hata kama mtakataa kwa kinywa chako, sitaki kutenda dhambi, sitaki kutenda, una amri inakaa ndani. Kama ni roho ya uzinzi iko ndani, nataka nikwambie hivi, hautaacha kuzini. Hata kama una mke mzuri kabisa, mrembo, utakutana na kibinti mtaani tena cha ovyo, utalala nacho. Kuna watu wanakamatwa kwenye ugoni mpaka unashangaa, mbona mke wake ni mzuri huyu? Mbona mke wake ni mzuri? Kwa nini amelala na huyu mtu? Unashangaa, unajiuliza kwa nini? Kuna dhambi, roho ya uzinzi iko ndani. Unakuta mtu ana elimu kabisa na ma PhD, doctorate, lakini mlevi. Sikiliza, kuna rafiki yangu mmoja ilifika wakati mpaka akataka kwenda, anaenda kwa ganga wa kienyeji ili aache pombe. Aache pombe. Mpaka mke wake akampeleka kwa ganga wa kienyeji. Kule Sumbawanga kule. Akamtafutia dawa kule Sumbawanga. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi ilikuwa inamwasili sana. Anaharibu fedha, anaharibu fedha nyingi sana kwenye pombe. Akipata mshahara ni kwenye pombe. Unajua ni kwa nini? Dhambi iko ndani. Dhambi ikaayo ndani ya mtu ni hatari sana. Ni hatari sana. Sema amen. Kwa hiyo dhambi usipoishinda, nataka nikwambie itaendelea kukusumbua kila iitwapo leo. Utasema kwa maneno yako, lakini itaendelea. Lazima uiwekee mikakati ya kupambana nayo, ya kuishinda. Sema amen. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nilipendalo ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi ni nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mwana wa Mungu, bila shaka unajua ni dhambi ipi inayokaa ndani yako. Ni dhambi ipi inayokaa ndani yako? Ibrania 12 anasema hamjafanya vita mkishindana dhambi. 12:4. Mkishindana dhambi hata kumwagika damu. Kuna wakati ambao unatakiwa kufanya vita.
Ushindana na dhambi hadi kuwezekana damu mwaga. Mwaga maana yake ya kumwaga hatumaanishi kwamba ndio jikatekate. Maana yake ifike wakati usulubu mwili, hiyo dhambi inayokaa ndani yako itoke. Unasema roho za uzinzi zitaondoka kwa jina la Yesu. Roho za ulevi zitaondoka kwa jina la Yesu. Roho za uasherati zitaondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi napitia mazingira gani, haijalishi niko katika hali hii, ninajua mtetezi wangu yuko hai, ninajua lazima nitoke, ninajua lazima nishinde kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Hili ndio jina lenye mamlaka liwezalo kushinda dhambi. Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alizihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu aliyedhihirishwa, zivunje kazi za Ibilisi, vunja uzinzi, vunja uasherati, roho inayokaa ndani yangu, roho ya ulevi, roho ya uzinzi, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Unapozivunja zinaondoka, zinaondoka. Unazamilia, unasema haiwezekani mtu kama mimi, mtu kama mimi niwe na zinizini, niwe na lewalewa na elimu nilionayo, haiwezekani, haiwezekani niwe na tamaa, haiwezekani. Zamiria. Unapozamiria inaondoka, inaondoka. Sema amen. Kisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema anapajua ukaapo, hapo ndipo akaapo shetani, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani alipouawa Antipa shahidi wangu. Sikiliza, kumbe kuna wakati kwenye mwili wako shetani ameweka makao, anaweza akaweka kiti chake cha enzi eza kwenye kinywa chako, kuongea ongea, kiongea tu kidogo umebwatuka, umeuzi watu. Anaweza kama amekaa kwenye macho, amekaa kwenye masikio, amekaa tumboni. Shetani amekaa kabisa, ameweka makao yake mahali fulani. Una hasira, unawaka hasira mpaka unataka kuua, unawaka hasira, ni kiti cha enzi cha shetani amekaa. Una ugomvi, una choyo, una wivu, hutaki vitu vyako, umejaza manguo, hutaki hata kuwapa watu wengine manguo mengine hata uvai. Kiti cha enzi cha shetani amekaa hapo. Una mamali mengi, fedha za kutosha, hata msaada utoi. Kiti cha enzi cha shetani amekaa hapo. Dhambi kuzingayo kwa upesi, usipoishinda, usipoipiga, nataka nikwambie itakuangusha, itakupeleka kuzimu, itakupeleka pabaya. Lazima upambane nayo, lazima ushindane nayo. Hamjafanya vita bado, hujafanya vita. Fanya vita, mwangalie Yesu aliyestahimili mashindano haya, aliyestahimili majaribu. Biblia inasema ya kwamba alizalau aibu. Kuna wakati mwingine lazima uzalau aibu. Alizalau aibu. Sio kwamba kuona aibu Yesu, aliona aibu. Aliona aibu kuvuliwa nguo mbele za watu ambao alikuwa anawaponya, wengine anawatoa pepo, wengine alikuwa anawatoa ukoma, lakini wanamvua nguo mbele zao. Aliona aibu. Sasa ili aweze kushinda, alizalau aibu, potelea mbali. Hata kama wataniona, wataona mimi mjinga, wataona Mungu gani huyu? Lakini naizalau aibu kwa ajili ya uzuri ulioko mbele yake. Na wewe zalau aibu, watakuzalau nakwambia. Usifikiri sisi watuzalau, wanatuzalau. Hata wewe watakuzalau. Unapoanza mikakati ya kushinda hizi dhambi za uraibu, maana yake utaanza kujitenga na watu fulani fulani, utaanza kujitenga na walevi na wazinzi, utaanza kujitenga na watakuzalau. Usifikiri watakuzalau, watakuzalau. Na wewe kubali kuidhalau aibu. Unapoidhalau aibu ndio mafanikio yako. Mafanikio yako ni kuzalau aibu. Sema amen. Zalau aibu, potelea mbali. Mimi na watu ambao wakati mwingine wanaenda hivi, mimi naenda huku. Wewe mbona najitenga? Sio kwamba najitenga, na sipendi kujitenga, lakini kwa sababu ninazalau aibu, lazima nikubali kujitenga. Sipendi hata mimi kuwa hivi, sipendi, lakini ni kwa sababu tunahitaji ushindi, ushindi wa dhambi. Nafsi yangu haipendi, napenda na yenyewe ikae na watu kupiga story. Nafsi huwa haipendi. Mimi nasema kwamba mwili unamng'ang'ania mtu kupeleka kwenye dhambi. Mwili unapenda dhambi. Lakini wakati mwingine tunalazimika kufanya hayo ili ndani yetu kiumbike kitu ambacho kitatufanya katika uso wa dunia hii tuishi maisha ya utakaso, usafi. Biblia inasema sijafika na kaza mwendo, hata mimi sijafika na pambana. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayesikiliza mahubiri haya, utakapomaliza panga mkakati. Kama wewe ndugu yangu hauna dhambi inayokuzinga, achana nayo. Mungu akubariki na hongera kwa kushinda. Lakini wewe ambaye unaona kuna shida mahali, kuna shida mahali, embu omba, panga siku hata mbili au tatu, omba, na utakapomaliza mtafute na mchungaji wako, mwambie mchungaji, naomba sasa unitamkie baraka katika jambo hili.
Nilikuwa na maombi, nilikuwa napambana na roho ya ulevi. Naomba sasa utamke neno katika hii roho ya ulevi. Na leo namaliza maombi yangu na maombi yangu namaliza na sadaka yangu natoa. Naomba niombee sasa juu ya jambo hili. Mchungaji wako atakuombea, atakutamkia baraka, na utakuwa umepambana na utakuwa umeelekea kwenye huo ushindi wa kushinda hiyo roho ya uraibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki sana, akubariki sana. Na tunaendelea kukaribisha katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko Mbinga, karibu sana katika ujenzi. Tunaendelea na ujenzi mahali hapa, tumeanza kusogeza mawe tayari kwa kuchimba msingi. Tulikuwa tunataka tusogeze trip za kutosha za mawe ili tusikwame tunapoanza kuchimba, iwe ni moja kwa moja. Tofali tumeshaanza kufyatua broko, tofali nzuri imara. Tunataka kujenga kanisa imara. Ndio maana unaweza kuona kama tunaenda taratibu, lakini hatuendi taratibu. Unajua kizuri kinahitaji gharama. Kwa hiyo tunataka kujenga kanisa zuri la mfano ambalo wewe ambao uko nje ya nchi utakapokuja utafarijika nao. Ndugu zetu ambao mko nje ya nchi, wengine ambao mko mikoani, tuna matumaini makubwa mtatutembelea siku moja, mtasema kweli kuna Mungu hapa. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtasema kuna Mungu hapa. Haya maarifa haya sio ya kibinadamu, ni ya Mungu mwenyewe, na tunapenda Mungu ndo ajitwalie utukufu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawapenda popote pale mlipo. Hongera yote atakayeingia kwenye maombi na kupambana na hizi roho. Amen, amen. Shalom, shalom.